Ijumaa usiku, Jumamosi nikawa nimempigia simu, nataka bahasha ambazo nasaini kazi zangu. Nilizisahau kwake. Maana mtoto wangu anakujaga huko. Kuja akakuta mlango umefungwa. Akaniambia labda rafiki yake, kwa sababu anachaga mlango wazi, rafiki yake labda itakuwa amekuja amefunga, maana aliondoka, alisafiri akasahau akaacha mlango uko wazi. Akaondoka. Nikampigia rafiki yake, ndo akampigia rafiki yake leo mchana nikaja hapa asubuhi, nikamkuta Masamiri jirani yake. Nikamuuliza huyu Aga hayupo? Hayupo. Funguo yake iko wapi? Maana ameniambia funguo iko hapa, mlango wake hajafunga. Akasema sijui, maana alishamtumia message mwenye nyumba. Ule rafiki yake akaja akasema sasa mimi nitapataje, maana mimi nilikuwa na kesi wapi? Ofisi ya kata. Akaniambia sasa kukusaidia hapa itabidi tufanyaje? Tufungue kitasa au tumuite Banema afungue kitasa tukirudishie. Tukamwambia sawa. Akati anafungua akasikia mtu anakimbilia nyuma mlango. Nyuma mlango akamwambia basi usifungue kama ni mtu, ukute labda ni huyo mtoto anayetafutwa. Ndio ikabidi tumpigie huyo anayemtafuta ambaye ni mlezi wake ambaye anakaa hapo. Nikampigia simu nikamwambia huyo msichana amekupatikana kwenye nyumba ya jirani hapa karibu na wewe. Ndo alivyofika, ndo msichana akafunguliwa, ndo akakuta yuko ndani. Na kama amefungiwa, funguo yuko nayo ndani. Ni msichana wa form 4. Kama amefungiwa ndani na hapa wote amewazoea, hakuna ambaye hajamzoea. Alishindwa kugonga mlango akasema kwamba nimefungiwa. Kama amefungiwa, ndo hiyo, ndo hayo tu, sina mengi.
Labda ulikuwa unajua wana mahusiano kati ya huyo mkaka na huyo mwanafunzi.
Hapana, sijui, ila ni majirani ambao wamezoeana sana. Na naweza nikaashumu, lakini siwezi kugundua kwa sababu alikuwa anamuita kaka na dada. Ilikuwa inamtafuta usiku na mchana. Tatizo lolote nyumbani, wasikimbie nyumbani, wasubirie waambiwe. Au kama ni changamoto alionayo, angekimbilia hata kwa ndugu yake yoyote, asingekimbilia kwa mwanaume. Au kama ni mwanaume alimfungia ndani, angegonga ili atolewe, kwa sababu siku tatu anakula nini? Isingekuwa ni huyo mvulana kuja kufungua mlango angepatikana.
Na huyo mwanaume yuko wapi?
Yeye hayupo, amesafiri tangu Ijumaa. Singefunikwa, angefunuliwa, aojiwe, aseme ukweli, kwa sababu yeye ndo akumtoa kwenye matatizo kaka, na yeye ndo akumuingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo ungemfunua, kwa sababu yule ni msichana ambaye anajitambua. Siku tatu mtu anakuja anafunua hadi pazia, unashindwa kusema kwamba mimi niko huku ndani. Wewe ni mzimu, wewe ni mwanafunzi. Nimefungiwa huku ndani, basi kama nimefungiwa naomba nifungulie jamani, naomba msaada. Nimekuja nimegonga hapa mara tatu nikiwa hadi na mjumbe, lakini hakufungua. Kama angekuwa amefungiwa na funguo ikoaje, ikawaje yuko nayo ndani, atakuwa amejifungia, fungiwa. Maana angekuwa amefungiwa, funguo asingekuwa nayo.
Kwa majina naitwa Lembris Kisoki Laiza. Kuna binti hapa tunaishi naye hapa, anaishi kwa kaka yangu. Huyo binti tangu alivyotoka shule siku ya Ijumaa akawa haonekani nyumbani. Tukabidi tukaripoti nini polisi. Kwenda kuripoti polisi, tukaendelea kumtafuta. Siku ya Jumamosi tukaendelea kumtafuta. Jumapili tena tukaenda, wakaenda kuripoti tena nani? Wakaenda kuripoti Central. Wakaenda na hospitali Mount Meru. Mtoto hakupatikana. Kuna mlima ulioko hapa tunaita Mlima Kijenge. Watu wakapanda kwenda kumtafuta hajaona. Sasa leo kuona namba ya waandishi wa habari ikabidi niwapigie simu, nikamwambia bana kuna tukio tumuoni mtoto, tumerusha kwenye grupu, tunaomba hebu muende mkapate nini habari vizuri. Baada ya muda kidogo niko kazini nikapigiwa simu, sasa yule mtoto akapatikana kwenye nyumba ya jirani ambayo tuko na jirani na huyo tuko jirani na huyo kijana ambao huyo binti kakutwa ndani kwake. Huyo mwanafunzi yuko kidato cha 4, yani yuko form 4. Kwa ilivyosemekana alikuwa ametoka shuleni, akaja na pipi na biskuti, akaingia ndani, kuingia ndani akamkuta binti mdogo ambaye anamwangalia mtoto mdogo hapa ndani. Akapiga, huyu akachukua simu akampigia mama yake simu, akamuuliza vipi, nimeshafika, nipike mboga gani? Mama akamuelekeza pika nani, kuna mboga ilikuwa kwenye friji hapo, pika. Akapika. Baada ya muda kidogo binti akaanza kuyuka kwa mwelezo nani, huyo binti mdogo hapa akamwambia najisikia vibaya, nasikia kama kufa kufa. Akamwambia nini? Akamwambia, akaenda kwenye friji akafungua, akachukua maziwa akanywa, akachukua maji akajimwagia. Baada ya muda hajaonekana. Kwa hiyo kuanzia Ijumaa tujamuona, leo ndo tumekuja kumuona nani kwa nyumba ya jirani. Kutoka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, leo ni Jumatatu. Kwa maana hiyo ni siku tatu zilizokamilika. Ni kijana ambaye nyumba iliyopangisha ni kwa mamangu mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunamchukulia kama familia. Wanamuita Agaeli, ni mfanyakazi wa kampuni ya TANESCO. Mimi nilivyofika hapa wanasema kuna kijana amempigia kijana mmoja simu, mnenda pale kwangu nachaga mlango wazi. Bahati mbaya mlango nini kama uko wazi. Kufika ule mwenzake kuja pakakuta mlango umefungwa. Si ndio hapa ikabidi waite nani fundi, wanasema kukuta fundi aje avunje. Kumbe binti yuko ndani. Kweli sina cha kusema, maana mimi ni mzazi na kijana kwa tukio kama hili huwezi tegemea. Yaani huwezi tegemea. Ni kuomba tu. Huwezi tegemea.
Maana mtu mwenyewe uzanii kabisa, uzanii kabisa. Kwanza ni family friend. Nafikiri mama yetu anamchukulia ilikuwa kama mtoto wake hata kumzaa. Yaani anavyomchukulia karibu kuliko hata mtoto wake wa kumzaa. Maelezo huyu alisema kuja kufungua nyumba, anasema amempigia yuko kazini, yupo kazini, kwa amempigia simu. Hamna mtu anayejua. Binti mwenyewe kwanza afanani kabisa, binti yuko busy na shule tu, akitoka shuleni nyumbani, wala ana kampani na wanafunzi wenzake.
Kwa majina naitwa Magdalena Philemon Laiza. Mimi ni mwenye nyumba. Mpangaji wangu anaitwa Gaeli, ni mpangaji wa siku nyingi, tunaishi naye hapa. Sasa siku ya tarehe 14 Ijumaa, binti huyu alikuja mapema tu kutoka shuleni, akafanya kazi zake za nyumbani. Ilivyofika saa 1:30 binti alitoweka nyumbani bila kujua ameelekea wapi. Basi ilivyokuwa hivyo, usiku huo tukatafuta namna za kumtafuta, tukawa hapo wengi tu na majirani na mjumbe, tukamuhusisha, tukatafuta tafuta bila jitihada zozote. Huyu mpangaji wangu huyu wa kiume, mlango wake ukawa uko hivyo. Mimi sijui sasa, maana mimi sijajua kama umefungwa au umeegeshwa, maana mtu akisharudishia mlango wake kitasa hawezi jua kama kuna kufuli ndani au umefungwa na komeo. Basi ndo tumeendelea kumtafuta kumtafuta, lakini ilipofika leo asubuhi akatuma message akasema tangia Ijumaa hayupo, amesafiri, amepata dharura, yuko Tanga kikazi. Sasa kuna mtu ambao amemtuma hapa kuja kutoa vyombo vyake, na akanihoji akasema kwamba je, kuna mtu umemuona na ufunguo wangu? Sasa mimi nikabaki kwenye question mark, nikasema sasa huyu ananiuliza habari ya ufunguo, mimi na yeye kama lini tunashare ufunguo? Na hata mtu akiacha ufunguo wake mimi sinaga tabia kuingia kwa mpangaji wala kushika mlango wa mpangaji. Hivyo nikamhusisha mjumbe, nikahusisha majirani, nikamwambia jamani, sasa huyu ananiuliza maswali ya ufunguo, mimi kama lini nakuaga na ufunguo wa wapangaji? Tukawa tumeitwa pale kwa mke mwenzangu, maana alopotea ni binti wa mke mwenzangu. Tukawa tunahojiwa pale, ikafika wakati tukaambiwa tuelekee shuleni. Tukaelekea shuleni, tumefika tu shuleni hatujaanza hata mahojiano, nikapigiwa simu kwamba kuna binti ameonekana hapa na mlango wangu unavunjwa. Ndipo nilipokuja nikakuta fundi anaendelea na kuvunja mlango, nikamsimamisha. Nikamwambia unaendelea kuvunja, kwa nini unavunja mlango? Akasema ameletwa. Hivyo sasa ndo akajieleza kwamba naye ameagizwa kutoa vyombo vyake. Alivyokuwa anatoa vyombo huko akasikia kama kuna mtu huku ndani. Ndio hivyo sasa ikabidi tuzuie maskari waje, watu wajae hapa hivyo. Kuvunjwa kweli mlango, kufunguliwa mlango akakuta binti huyu ndio yumo humu ndani. Sasa sikujua ameingiaje humu ndani au ilikuwaje. Ndio milango yangu huo hapo na ule pale. Sikuwahi sikia chochote na mimi hata sijatoka, maana nimetoka kufiwa juzi tu, useme hata nimesafiri nimeenda wapi, niko hapa mchana na usiku. Sikuwahi kusikia kitu hata chochote, yani eti kuna mtu humu ndani hivyo, sijui. Na nashauri tu mimi wajitambue, maisha sio ya kuendea pupa. Iwe fundisho kwa huyu, anatakiwa wamuoji, ajulikane aliingiaje huko ndani na ufunguo aliupataje. Mimi kinachonishangaza, mimi ni mwenye nyumba nashinda hapa na kesha hapa, lakini na sijui kinanishangaza aliingiaje huko ndani na mpaka leo anakuja kutolewa huko ndani. Nikaona labda ana lake jambo, yeye ndo atatuambia, maana si ni mtu mzima, mtoto wa miaka 18 ni mtu mzima ambaye anaweza kujieleza kila kitu kwamba ilikuwaje na aliingiaje huko. Pengine kweli mwenzake aliondoka akaja akaona makosa yake amefanya huko akakimbilia huko. Hivyo unashangaa kwa nini amefunikwa, angeachwa wazi ili ijulikane. Mamake analia tu, maana tulikuwa kwenye hiyo kumtafuta tangia hiyo juzi.